Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwongozo, Mheshimiwa Msukuma.
Mimi niko
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kwa kukupongeza Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi kubwa ambayo umeifanya jana kwa wananchi wako wa Kariakoo wa jimbo lako unaloliongoza. Umeonyesha uzalendo mkubwa, walipokuwa na matatizo umelia nao. Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 1 unasoma na 3 kifungu cha 3. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, liko swala linaloendelea kwa sasa halina tofauti kubwa sana na swala lililotokea Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2022-2023 tulipitisha kodi kubwa sana ya vileo na viburudisho vingine. Lakini kwa hali iliyopo sasa sehemu zote ambazo zinafanya biashara ya klabu na open bar zimefungwa. Nimefanya utafiti wangu jana kwenye jimbo lako peke yako Dar es Salaam na klabu karibia 12 zimefungwa. Na nimemsikiliza waziri wa afya jana wakati anahitimisha, alitueleza Watanzania tusijifungie ndani, tutafute vitu vya kurefresh vichwa vyetu tunavyokuwa tumepata muda wa kupumzika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunakusanya pesa nyingi sana na tulizibudget kwenye budget iliyopita kutokana na vileo. Na vileo haviuzwi viwandani, vinauzwa na hivi vilabu tulivyovifunga na vinywaji vingine. Sasa nilitaka kupata mwongozo wako Spika, ikikupendeza tutajadili na wabunge, nitatoa hoja tujadili, kwa sababu nimejaribu kuangalia kwako kuna klabu 12, Mwanza kuna klabu 5, Mbeya kwa Spika kuna klabu 4 zimefungwa. Sasa Mheshimiwa Spika, tunapoteza mapato makubwa na sioni sehemu ambayo tukiendelea kupoteza haya mapato tutayakusanya kutoka kwenye chanzo gani, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwongozo wako, ikikupendeza basi tatoa hoja ili wabunge tujadili.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba mwongozo wangu kwa kanuni ya 76, lakini najielekeza kanuni ya 52 1 lakini vile vile na 4 ambapo inahusu kujibiwa maswali kikamilifu pale ambapo tunaleta maswali. Asubuhi nilikuwa na swali namba 332 ambapo swali langu lilitaka kujua kiasi ambacho mifuko ya hifadhi imewekeza kwa mantiki ya kila mfuko na faida na hasara ya uwekezaji huo. Mheshimiwa Naibu Waziri wakati ananijibu ametaja vizuri kabisa kiasi ambacho kimewekezwa na mifuko mbalimbali ambayo ni trilioni 14.04, lakini ilipokuja faida na hasara amezungumza maneno tu, na huwezi kuwekeza fedha afu kajibu maneno. Sasa haya maswali tunawapelekea muda mrefu sana, na mimi ninaamini wana majibu, lakini vile vile swali la nyongeza vile vile halikujibiwa. Sasa Mheshimiwa, ninaomba mwongozo wako, unaweza ukaenda kurejea Hansard vile vile, ili basi kama utaridhika kwa kanuni ya 52(4) utoe maelekezo ili haya majibu yajibiwe vizuri, kwa sababu ni fedha za watumishi wa nchi hii. Kwa wana haki ya kujua uwekezaji wao unalipa vipi na kwa tija ipi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo katika hiyo line.
Mheshimiwa Halima, hebu soma kanuni 52(4) inasema nini? Umesema una quote 52(4) inasema nini?
52(1) inasema, nimesema 52(1) na 4.
Umesema 4.
Naomba unisikize vizuri Mheshimiwa Naibu Spika. Nimesema 52(1) kuhusiana na swali kujibiwa kikamilifu. 52(4) ni mamlaka yako wewe, sasa busara yako itakapokutuma ukisikiliza swali ukapata jibu.
Hakuna 52(4) mheshimiwa ni kuna 53(4), sio 52(4). Tizama kanuni yako vizuri.
52(1) na 4, kanuni hii hapa.
1 na 2.
Kanuni mpya bosi wangu, mimi nimepewa hiyo. Maswali kujibiwa kamilifu 52(1) au nikusomee na 4. Hii ni kanuni ambayo mimi nimepewa. Sasa kama kanuni ya Mjumbe inakuwa tofauti na kanuni ya bosi, itakuwa hatari sana. Mheshimiwa. Yeah.
Mheshimiwa Halima, unajua kaa chini, hamna cha samani, kaa chini.
Samahani, 53(1) na 4.
Kaa chini. Maana mmecheka hapa na mkasema kanuni mpya. Mmekifanya kiti kama hapa kina matatizo. Nimekuambia hakuna 52(4). Hizi kanuni sisi tunalala nazo. Na ukasema ipo kwenye kanuni 52(4), kanuni mpya ambaye hakuna. Sasa unanyanyuka ndio kutuambia hakuna.
Mheshimiwa, kanuni ya 53(1) na 4.
Kaa chini, kaa chini.
Kiti chako kinatokea kitumie tu busara, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kaa chini. Mheshimiwa Halima akajichanganya na kanuni. Lakini pamoja na hayo anaweza kuwa na swali la msingi sababu anataka majibu yake hakuridhika nayo. Lakini kanuni zetu ziko wazi. Pale ambapo hujaridhika, kiti kinaweza kutoa mwongozo kwa jibu lijibiwe tena, au wewe unaweza kupeleka malalamiko yako kwa katibu na ukapewa mwongozo na katibu wa Bunge. Kuhusu mwongozo wa Mheshimiwa Msukuma kuhusu masuala ya makelele haya, huko ni mjadala mkubwa sana kitaifa, na hata hao wenyewe hao wanywaji hulalamikia makelele hayo hayo saa nyingine. Kwa hiyo mimi nimpe sasa nafasi waziri wa mazingira ili aweze kuyatolea nini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa busara zako za kuendesha vizuri bunge hili katika kumsaidia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ambazo sisi wabunge ndio tunazitunga, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria ya mazingira sura namba 191 na vifungu vyake inaainisha masuala mbalimbali ya kutunza mazingira. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyokumbuka ni kwamba mwaka 2021 wizara takribani 8 tulikutana baada ya Watanzania wengi kulalamika, ikiwepo Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Afya, Wizara ya Sanaa na Habari kipindi kile ikiwa pamoja. Tulikuwa tukijadili jambo hili, mwishowe tukatoka na mwongozo wa kutoa maelekezo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari yake ilionekana kuna watoto wengine wanapoteza usikivu kabisa na wanakuwa viziwi, lakini kuna wagonjwa wengine ambao wapo ndani, wengine wanafariki. Kwa hiyo maelekezo kwa mujibu wa sheria ni kwamba kila eneo lina utaratibu wake wa kuendesha biashara. Sasa katika eneo hilo, eneo hizi za kumbi za starehe zimeainishwa. Kwa mfano night club ambao zina sound proof, huko watu wanaweza wakapiga muziki kwa kadiri wenyewe wanavyohitaji, hawezi kuathiri watu wengine katika maeneo hayo. Lakini kuna maeneo mengine ya baa kuna utaratibu wake na zile sound detectors. Ndio maana hivi karibuni katika utekelezaji wa sheria hiyo, taasisi yetu ya NEMC kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa lilikuwa likiwafuatilia watu katika maeneo mbalimbali wanaokiuka sheria. Na katika zoezi hili takribani baa zipatazo 89 zilisimamishwa kutoa huduma yake. Asubuhi yake nikatoa maelekezo ya jinsi gani kuratibu, kwa sababu sehemu zingine kulikuwa na integration ya kazi zingine, kwa mfano uuzaji wa chakula na masuala mengine. Tukatoa mwongozo, lakini nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni nyumba zote, kwa mfano hapa Dodoma karibuni kuna baa 5 zilifungiwa, lakini mpaka leo hii wote wameshatii utaratibu wa serikali na kukubali na kufanya committee kwamba wanaenda kutekeleza sheria ya serikali. Kwa hiyo leo hii baa zote za Dodoma, mpaka jana ilibakia baa moja, leo hii zote zimepewa go ahead, zote zimefunguliwa, zinafanya kazi. Hali kadhalika Mwanza ilikuwa 6, lakini Dar es Salaam zilikuwa ndio nyingi, lakini mpaka jana 31. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zingine walikuwa na store tu za kuuzia vinywaji, japo ana store za kuhifadhia, lakini anaamua kufungua sehemu ya muziki hata bila kibali. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi yetu ya NEMC imeweza kufanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, imani yetu kubwa ni kwamba tukifanya compliance ya sheria na kanuni, nadhani hatutokuwa na shida.
Ndio maana leo hii hata ukienda hapa Dodoma, ukienda Club 84 hakuna changamoto yoyote anaolalamika na Club 84 kwa sababu iko na mandhari hiyo ina nani. Hapa Dodoma kuna La Patrona, juzi juzi walikuwa changamoto, lakini ni miongoni mwa watu sasa hivi wameingia katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo mwenyekiti, ni kweli kulikuwa na malalamiko, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuliomba wenzetu wakubali kutekeleza sheria na kanuni. Lakini hata hivyo ni washukuru sana wene biashara hizi, wengi wao mpaka jana, kwa taarifa niliyoipata mpaka jana usiku, wengi wamecomply na wameandika commitment letter kweli na kukubali kwamba walikuwa wanafanya kinyume na sheria na wameweza kununua mpaka sound detectors. Imani yangu kubwa kwa zoezi tunaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hizi baa zote zitafunguliwa kwa sababu wote wamekubali kutii sheria na kuandika commitment, na mwisho wa siku tutawalinda Watanzania wote. Na mwenyekiti, niseme kwamba hatuwezi jua ni kina mama wajawazito wangapi ujauzito umepotea kwa ajili ya kelele zilizopitiliza. Hatujui baba au mama watu wangapi wamefariki kutokana na sauti zilizopitiliza. Kwa hiyo imani yangu, namfahamu sana Comrade Msukuma, ana nia njema, lakini katika nia njema ndio maana serikali tumeamua kuweka utaratibu mzuri, ndio maana hizi sehemu sasa zote zinafunguliwa, biashara inaendelea, lakini kwa kutekeleza sheria na kanuni tulizoziwekea. Asante sana mwenyekiti.
Asante. Asante waheshimiwa, kuna wageni wa Mheshimiwa Mkenda, Profesa. Ni John Faustin Mkenda na mke wake. John ni mdogo wangu, ni mdogo wake. Kwa hiyo tutaka tuwatangaze. Karibuni. Samahani mheshimiwa, hatukuwahi kukutangaza. Karibuni sana. Mheshimiwa, tuendelee. Katibu.
Hoja za serikali.